Mwanamke katika baadhi ya nchi duniani ikiwemo Afrika ni changamoto kubwa, na hali inakuwa mbaya zaidi ukiwa mwanamke unaishi na ulemavu. Eunice Reben alizaliwa bila miguu na maisha yake kwa zaidi ya miaka 25 na haijakuwa rahisi kwake na kwa familia yake. Mamake alipata kejeli chungu nzima kutoka kwa wengi waliosema kuwa juhudi zake za kuavya mimba ndio zilizopelekea kumzaa Eunice jinsi alivyo, naye subra akate tamaa ya maisha pale ambapo mmoja katika jamaa zake alipomuita nusu mtu. Ambatana naye Kevin Phillips Mumanyi kwa makala yetu spesheli ya wiki hii, Mimi Si Mtu Nusu, ili kufahamu jinsi Eunice anavyojaribu kuvunja udhalilishaji huu kwa kujisaidia na kusaidia wenzake walio na changamoto kama zake. Ni taarifa ambayo nitakuwa na kuacha ukiitazama na kuaga kwa heri kwa sasa.
Mwendo wake kwa zaidi ya miaka 25 umekuwa ni kama huo. Kuishi bila miguu kwa Eunice Wanza, mtoto wa pili wa marehemu Wilfred Reuben, kwa muda huu wote haijakuwa rahisi.
Nilikuwa naishi maisha ya kujichukia, acha niseme hivyo. Sikuwa najipenda, nilikuwa nakaa nikijiuliza maswali, kuuliza Mungu, mbona hivi, mbona hivi.
Jamii nayo haikuchoka kumsuta na kumkejeli mama yake mzazi na kumnyima fursa ya kufurahia uzao wake.
Nilimzaa tu kama watoto wengine, lakini vile nililetewa nikastuka kumwona bila miguu. Ulikuwa wakati wangu wa kwanza kuona mtu ka Eunice. Kuna watu hawakuwa wanaongea vizuri, wengine wanasema kupata mtoto kama huyu ni curse, wengine wanasema nilikuwa natoa mimba, lakini baba na mama wananiambia na friends, unajua, na relative, unajua huko unatoa mimba, wacha watu waongee, ni watu wa kuongea, na tukaendelea.
Maisha yake Eunice yalikuwa kama ya mtoto yeyote yule hadi pale alipojiunga na shule ya msingi. Alijawa sana na tamaa ya kujiunga na mashindano mbalimbali pale shuleni, ikawa ni vigumu sana kwake. Akabaki kutazama tu, na siku baada ya nyingine akaamua kujitenga mwenyewe na kuingia katika dimbwi la mawazo chungu nzima.
Watu walikuwa wananiita majina, najua that time sikuwa nimeji accept, nikakuwa naona ni kweli niko hivyo. Like kuna huyu aliniambianga, "Wewe ni mtu nusu na unaringa sana." Iliniuma, ilikuwa uchungu, ushaisikia, ushaichomeka na chuma. Yeah, feel uchungu. Hakuna kitu kibaya kama mtu kukutusi na hali yako. But nishamsamehe, ni vile hiyo kitu haiwezi toka kwa haraka.
Madhila yaliyomkumba yakazidi kuwa mengi. Akiwa katika safari ya maisha, mvua ya matumaini ikamnyea, nayo taa ya ari ya kuishi maisha kama binadamu yeyote yule ikawashwa.
Safari yako ya kujikubali ilikuwa vipi?
Kuna wakati ticha fulani alitolewa shule inaitwa Mitaboni, akakuja shule yenye nilikuwa nasomea. Huyo ticha aling'ang'ana juu hata akiniongelesha sikuwa nataka stori zake. Hata wakati alikuwa ananiongelesha ni kujua who is God. Nakumbuka kuna wakati nilimgonga na Bible, nika get saved, but hiyo si sema mimi nilijiambia, I heard the voice of God, na hivyo saa nika get saved na nikajikubali, kila kitu kikakuwa fiti.
Pengine kwa wazazi wako ilikuwa vipi?
Wakati nilijikubali walifurahi juu niliacha maisha ya stress, niliacha kujihurumia na nikachangamkia maisha.
Akufaaye kwa dhiki ndiye rafiki au ndugu. Dadake mdogo Tina amemfaa kwa kila jambo, amekuwa ngome thabiti kwake inayompunguza chozi pindi tu linapochomoka.
Deep down, I would always think that at some point she's going to grow her feet or something. That was what was always running in my mind. And when I grew up and got to understand that that's how she's created, I loved her even more. And actually, she's easy to love. She's that kind of person that will make you smile no matter the circumstances. So we've been through a lot together, and I think that's what makes our bond stronger.
Apart from the fact that we're sisters, we're the best friends. I carry her around anytime she wants to go anywhere. I'm always there. I have to carry her on my back. I think that's a perk for me because it creates a better bond. She feels safe with me. We would honestly trip and she's so sure we won't fall. She goes like, "Najua tuwezi anguka. Si wewe ndio umenibeba."
Kwa walio na maisha kama haya, mara nyingi huwa wanatengwa katika maisha ya kijamii, ya kiuchumi na hata yale ya kitamaduni, au pengine pia hata kufichwa kwa hofu kuwa wanaweza wakaletea familia zao aibu. Lakini kwake Eunice ameweza kupata faraja si haba katika mgongo wa dadake anayemenzi sana.
Maisha yamekuwa magumu juu niko na watoto watatu na walikuwa nataka shule na sikuwa na hiyo uwezo ya kuwapeleka shule. Kwa Eunice ndio huyo anataka nini. Nilikuwa nasikia babake akiniambia Eunice akifikia kwenda form 1 atampeleka Mombasa. Sasa vile aliaga, mi nilikuwa najiuliza mi nitajuaje huko hiyo shule na nitajua connection za huko aje.
Wanasema what your feet can do for you, my hands can do for me better.
Wow.
Yeah, that's my motto. Yeah, napenda kucheza, napenda gym, napenda kupika, na napenda ku hang out.
Masaa ya kupata maungo. Ha, tizi hapo uko sawa? Twende, twende. Tena hujachoka? Uko sawa? Ah. Tuingie hapa tufanye tizi.
Sasa siwezi taka kufa.
Kwa nini?
Hey, I have a lot to do. Sijamaliza kazi ya Mungu. Hata ukiangalia kwa Bible kuna huyu jamaa alikuwa anaishi na ulemavu, alikuwa anawekwa kwa njia ya kuomba. So siku moja watu wakauliza Jesus, walimuuliza ilikuwa makosa ya nani huyu kuwa hivyo? Na Yesu akamwambia haikuwa makosa yake wala ya wazazi, ila ni utukufu wa Mungu huonekane ndani yake. Napenda kuambia my sister, my mom na bro, ni Mungu awabariki sana, na mimi wakati Mungu atanibarikia nipate kazi yangu nitawasaidia pia.
28, 29, 30. 30. Mimi siendi hata tano. Siwezi enda peke yangu. Nani atanishika miguu? Trainer. Trainer anishike miguu. Ama hiyo nitakuwa naiba. Unanisamea? Sawa. Challenge accepted. So mimi naenda ngapi? 1000. Sawa. Trainer niko sawa? Eunice na hakuna kuniibia shwari. Ngapi hiyo? Hata sifiki chini. Hey. Ah. Mimi nimeisha.
Kijasho kinanitoka. Nimeshindwa angalau kukimbizana naye hapa chini, lakini Eunice lolote lile ambalo unaweza ukalifanya analifanya kwa ufasaha mno, pasi kuhisi kuwa ana upungufu wowote. Nikiripotia LookUpTV, jina langu ni Kevin Phillips Momanyi.